Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sayyidil mursalin. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ndugu yako nimekujilia tena na njia nyingine ambayo itatusaidia sisi kuweza kuwaona vipenzi vyetu vile ambavyo viko mbali na sisi tukitaka kuviona. Ziko njia nyingi watu wanatumia kwa sasa. Wengine wanatumia simu, mtu yuko Marekani anampigia video call anaongea naye, ameshamuona. Lakini ziko njia ambazo hazihitaji simu. Umemkumbuka mkeo muda mrefu hamjaonana, yuko mbali, unajua unataka kumuona, basi utatumia njia hii ya kuweza kumuona. Rafiki yako utatumia njia hii utaweza kumuona. Ndugu yako utatumia njia hii utaweza kumuona. Ama una jambo lako unataka pia kujua hatima yake, jambo hili likoje, mwisho wake utakuwaje, basi utatumia njia hii, ambayo njia hii ya kumwambia mwenyewe Maulana, yeye ndo ambaye ataweza kukufanyia kwa siri zake kuweza kuona hivi vipenzi vyako. Mwenye kutaka kuonana na rafiki yake, mwenye kutaka kuonana na ndugu yake na mpenzi wake, basi atatumia njia hii ifuatayo kwa kuweza kutimiza kile ambacho anachokusudia. Ataswali rakaa mbili baada ya salati isha, kipindi ambacho anataka kwenda kulala, ataswali rakaa mbili za sunnatul haja ila Allah. Katika hizo rakaa mbili, rakaa ya kwanza atasoma suratul Fatiha kama kawaida. Ukisema Allahu Akbar, utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin ila akhir sura. Hii ndo katika kila ibada ni lazima kuisoma. Akishamaliza kusoma suratul Fatiha, atasoma Wal-laili idha yaghsha, suratul Layl, bimaana atasoma Wal-laili idha yaghsha mara saba. Kwa hiyo utasoma suratul Fatiha na Wal-laili idha yaghsha mara saba. Hiyo ni raka ya kwanza. Ukishamaliza kuswali raka ya kwanza, utakuja katika raka ya pili. Kama kawaida utasoma suratul Fatiha. Ukishasoma suratul Fatiha, utasoma washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha. Utaisoma sura hii mwanzo mpaka mwisho mara saba. Nizingatie ama kumbuka haya ninayokueleza. Wewe mwenye kutaka kuonana na mpenzi wako, mwenye kutaka kuonana na babako, mwenye kutaka kuonana na rafiki yako ama ndugu yako, basi unataka kupata habari zake, uonane naye, mzungumze, upate zile habari. Wakati ukitaka kulala utaswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha na utasoma walaili idha yaghsha, utasoma mara saba walaili. Rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na washamsi wa duhaha nayo mara saba. Ukishamaliza katika sijda utamueleza Allah subhanahu wa ta'ala lile unalotaka. Rabbi, nataka kuonana na fulani kwa hivi kwa hivi, utamwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha utatoa salamu. Ukishatoa salamu utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Utamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka utakapopitiwa na usingizi. Basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala utamuona huyo ambaye unaitaka kumuona. Basi ichukue hii, ifanyie kazi, inshallah utakuja kunipa majibu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi wewe pamoja na mimi. Allah atujalie ilmu, Allah atujalie upendo, Allah atupe nusra mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Allah atukidhie haja zetu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake yaliyokuwa kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787524946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.